Wanajamii wa Chuo Kikuu Mzumbe, wanafunzi ambao leo tumewatunuku punde hivi wale wa shahada ya uzamivu na baadaye watafuatia shahada nyingine, tunawaita jina la wahitimu na wanastahili pongezi za pekee, kwani kusoma si kazi rahisi, ni kazi ngumu, si sawa sawa na kazi ya kula ice cream. Ice cream ukila unaramba tu basi, na ukishaanza mpaka uimalize. Kusoma ni safari katika maisha ambayo barabara yake haiko tambarare, bali ni yenye matuta na mashimo, na katika safari hiyo inahitajika jitihada maalum, ustahimilivu, kujiamini na kutokukata tamaa, yani muwe makini na wenye matumaini. Zaidi ya hayo, elimu lazima iende sambamba na nidhamu. Nidhamu ni jambo kubwa sana. Bila nidhamu, aliyepata elimu atapwaya, atakuwa dhaifu, kwani sifa atakayoipata baada ya kupata shahada yake, asta shahada yake au shahada yake, sifa hiyo itapwaya kwa kuwa hana nidhamu. Katika jumla ya wahitimu wote wanawake, yani kina mama, walikuwa 2029 ambao sawa na asilimia 51.46, na wanaume ni 1914 ambao ni asilimia 48.54. Na lazimika na hakika ninapaswa sana nichukue nafasi hii kwa kupongeza sana kina mama, hongereni sana. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo mimi kama mkuu wa chuo hicho mnafanya kazi nzuri sana. Kina baba mmewashinda, endeleeni kusonga mbele kwenye maendeleo katika kila nyanja, wala msirudi nyuma. Angalieni kidogo tu nyuma ili mpate nguvu ya kupiga hatua. Msiwe na hofu ya kutekeleza azma yenu yenye maslahi ya ustawi wa jamii na ustawi wenu binafsi.
Kwa majina naitwa Halima S. Makwani na nimemaliza Bachelor of Library Science in Management. Nafurahi sana kumaliza Bachelor of Library. Nimefurahi mno, yani mno kama wengine. Kuna wengine hawajafika siku kama leo, ila namshukuru Mungu sana kwa kufika siku kama leo. Na pia nimejiandaa kwenda mtaani kutumia fursa tofauti tofauti, kwa sababu nimemaliza elimu ya maktaba, nitaenda kuwapa watu elimu ya maktaba kujifunza kusoma. Watu asilimia kubwa wengi hawapo tayari kwenye kusoma. Kwa hiyo nitatoa hiyo fursa, yani nitakuwa najitolea ili kuelimisha jamii jinsi ya maktaba zinavyotumika.
Kwa majina naitwa Patrick Andrea Raisi, ni mhitimu wa Mzumbe University Bachelor of Accountancy and Finance in Public Sector. Na ni jambo la kumshukuru Mungu, na kikubwa kutokana na wingi wa watu mtaani na ajira zilivyo ngumu, ninaamini Mungu ataniwezesha na nitapambana kufanya applications kwenye taasisi mbalimbali, na not only that, nitatumia elimu yangu niliyopata hapa kujiajiri, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimefundishwa ambavyo vinaweza vikanisaidia katika kujiajiri.